Naam, karibu tena mtazamaji. Ilikuwa changamoto kidogo, lakini tumerudi sasa. Naomba nimpe fursa Janice aendelee kuelezea namna wanavyoingilia masuala ambayo ni ya kisheria, na wakati huo pia utupe labda kesi mbili tatu ambazo mnazosimamia hivi sasa.
Niliposema hapo awali, jambo la kwanza ni kusema kuwa sisi wote kama binadamu tuna haki, na ukipata ambapo haki yako imekuwa infringed na kupitia kwa dhuluma yoyote ile, hivyo basi inafaa uripoti na uende ihakikisha ya kwamba imefika pale mahakamani. Sisi kama RCK huwa tunapata kesi kadha wa kadha kuhusiana na dhulma na haswa kuhusiana na dhulma za watoto. Currently we have several cases ambazo ziko mahakamani. Sitaingilia zaidi maanake ni kesi ambazo tayari zinashughulikiwa kotini, lakini utapata ya kwamba watoto wengi ambao ni wakimbizi wamedhulumiwa, na tunapofika pale mahakamani unapata ya kwamba wengi wao wako na uoga. Kwanza ni mtoto, mtoto haelewi ni kwa nini ako kotini, hata hana habari ni nini ambacho kilifanya nini kilimtendekea. Hivyo basi mara mingi huwa tunawasiliana na koti itukubalie ya kwamba watoto hao wafanye nini, wapate counseling ili waweze kupata maelezo kuhusiana na afya yao ya kiakili, waweze kuelewa hata ni kwa nini wako kotini na hawako shuleni kama wenzao.
Ndio.
Na hapo ndio ambapo tunawasiliana na wenzangu ambao ni counselors, wanakuja wanafanya counseling ambazo zinatendeka sessions kadha wa kadha, na kesi ile ikifanya nini, ikiendelea pale kotini. Sisi kama mawakili tunahakikisha kwamba tuna watch brief, tunahakikisha ya kwamba tuna fanya kazi kwa pamoja na afisa wa koti ambaye ni prosecutor na pamoja na polisi ambaye ni investigating officer kuhakikisha kwamba mtoto huyu at the end of the day amepata haki, na yule ambaye alimdhulumu, hivyo basi mkono wa sheria
Ndio.
uchukuliwe.
Aha. Kwa upande wako labda Daniel pia kumwangazia huyu mtoto ambaye anayemzungumzia,
Naam. Naam.
anasimama mbele ya kizimbani kutoa ushahidi na kadhalika, kweli, lakini umemwandaa vipi kuhakikisha kwamba kisaikolojia yuko sawa na yuko katika hali ambayo anaweza zungumza na kujielezea vizuri, na ili ushahidi uweze kutumika ili kupata haki kwa mtoto kama huyu?
Naam. Naam. Kwa sababu wanapitia katika ushauri pamoja sana sana na wazazi wao, na ile hali ya kwamba wataenda kotini ni mojawapo ya kuona kwamba kuwahamasisha kwamba hii ni dhulma imekutokea na kwamba haikufaa ufanyiwe kitendo kama hiki. Ni sawa sawa. Na kwenda kwako kotini unaenda kusaidia koti kuendesha kwa ile kesi kwa wewe kupata haki zako kama vile ambavyo zimedhulumika. Mtuhumiwa kama ako na hatia apatikane na hatia. Kwa hivyo huwa tuna ushauri pia unalenga kwamba kwenda kwake mahakamani ama shughuli zote za kwenda kotini ama kuwa katika mahakama kuendelea na ile kesi ni kwamba yeye apate haki na kwamba huyu mtuhumiwa asije tena akafanyia mtu mwingine vitendo kama hivi. Kwa hivyo tunaiweka katika misingi ya kwamba ni yeye kupata haki na kwamba itawasaidia sana maafisa wa mahakama kwa kufacilitate hiyo kupata haki.
Haki.
Naam.
Na mwitiko wao ukoje? Wanashirikiana vyema kwenye kesi baada ya kumwandaa na kuona kwamba kiakili yuko sawa kuendelea na kesi?
Kunao ambao huenda, lakini pia koti pia inazingatia kwamba ni waathiriwa kwamba wamekuwa traumatized. Kwa hivyo si sana sana watakuwa naenda kule kila saa.
Aha.
Ndo maana mwenzangu amesema hata koti yenyewe inazingatia mazingira ya yeye kupeana labda ushahidi.
Yeah.
Kwa hivyo si kitu ambacho kitafanya kuwa ni mzigo kwamba lazima aende kotini kila wakati kufuatilia hiyo kesi. Yeye akipeana ushahidi wake na mahakama labda ikikuwa satisfied. Ni kitu ambacho maafisa wetu na pamoja na wale maafisa kutoka ofisi ya public prosecution inaendeleza. Kwa hivyo ni hatua ambazo tunashirikiana pia na mahakama na maafisa wa ndio kuona kwamba hawa inaitwa ku re-experience ile
Kiongozi wa mashtaka.
Re-traumatize.
trauma kila saa wanapoenda kotini. Kwa hivyo ni hatua ambazo zinachukuliwa both sides.
Kwa nini nabakia na wewe? Maanake wewe ndio unapambana na kesi hizo za kila siku wakati unapokuwa kazini.
Naam, ndio.
Ni changamoto gani labda unapambana nazo pia?
Okay, kwanza changamoto moja ni ile nimesema kwamba visa vingi ni kwamba haviripotiwi.
Haviripotiwi. Ndio.
Hiyo ni mojawapo. Changamoto ingine ni kwamba kuna tabia ambayo nitasema ni tabia ambayo ni potovu kwamba kuna yale mazungumzo ya kinyumbani ambayo yanafanyika, ambapo hata ukijaribu kufanya ile tunaita follow up kwa Kiingereza, kwa sababu wamekaa chini wanaona ni kwamba unajaribu kupush kwamba hii kesi ika
Hapa kutokamana na sehemu unaofanyia Dadaab kule kuna hizi masla.
naam, ni ndio maslaha sasa, maslaha kwamba watu wanakaa chini
Yeah. Yes.
Wanamalizana kinyumbani.
wanamalizana kinyumbani, na unapata kwamba mwathiriwa hata kuwa katika hayo mazungumzo.
Mazungumzo.
Ni mazungumzo yanafanywa na wazee kwamba malipo yanafanywa, alafu kesi inabaki kuwa hivyo.
Inaisha.
Kwa hivyo utapata hata nadhani mwenzangu ataongelea kwamba hata wao pia unapata ni changamoto kufuatilia hiyo kesi kwa sababu
Ndio.
Yeah.
hawataki kushirikiana.
Nataka nimpe fursa aelezee, manake hii masla, gurudumu la haki kwa mwathiriwa lasimamishwa.
Naam, ndio, ndio,
Iwe ni mtoto, mtu mzima, haki haiendi kwake. Inakupa hisia gani kama mwanasheria wakati umefuatilia kesi mahakamani, lakini wazee wanakaa na wanaamua inaisha, baada ya hapo kunatokea nini
Ni jambo la huzuni sana, maanake unapata mara mingi hawa ambao wamedhulumiwa, wakati wazee wanaketi kuongea kwamba hii kesi wasuluhishe kivyao na isiye kinyumbani na isiende mahakamani, huyu mwathiriwa hayuko hapo.
kinyumbani?
Alafu baada ambapo wamesikilizana hivyo, mwathiriwa anarudi back to that community, back to those people ambao walifanya nini,
naam,
Makosa.
walimtendea hilo tendo ama hiyo dhulma. Sasa unapata hapo ndio kwenye unapata kesi mingi za dhulma za kijinsia hazifanyi nini, hazipati justice ama haki, kwa sababu in one way or another ina frustrate the justice system, kwa sababu unapata mwingine atakuwa of a different school of thought, atasema kwamba but inasaidia kwa upande wa alternative dispute resolution, zile kesi ambazo si lazima zipitie wapi channel ya kotini. Lakini tunasema kwamba kesi ambazo zinahusiana na dhulma ya kijinsia ikikuja kwa upande wa maslaha haifai zishughulikiwe pale. Ni kesi ambazo zinafaa zipitie, ziripotiwe, zipitie kotini ili kuhakikisha kwamba dhulma ama yule ambaye amedhulumiwa amepata haki, na pia kudeter ama kuzuia shida kama hizo zizidi kuendelea ama kutokea tena pale kwenye community.
Kutokea tena. Na upande wenu labda unadhani kuna haja kuweka sheria ambayo labda itazuia hizi maslaha kuingilia kesi ambazo ziko active zinaendelea katika kingo za mahakama zetu?
Ndiyo kabisa. Hapo awali nilisema Kenya tuna hizo sheria, changamoto inakuja kwa upande wa implementation.
ndizo, ndio.
Na ndio maana tunasema kidole kimoja hakivunji chawa.
Akivunji chawa.
Inafaa tu kuwe kwa pamoja, tujumuike upande wa civil society, upande wa serikali yetu, upande ya wale madaktari ambao wako pale hospitalini, upande wa community pia wenyewe, kwa sababu ni jambo moja kukuwa na zile sheria, lakini community inakataa upande wa utekelezaji.
Utekelezaji.
Sasa unapata ya kwamba ina frustrate hiyo mbinu yote na process yote, unapata ya kwamba sasa haki haitimizwi.
Process yote. Asante sana, tutakuja kumalizia baadaye, mtupe hisia zenu za mwisho, lakini Catherine, Nimefanya taarifa nyingi kuhusiana na masuala ya ukeketaji hapa nchini Kenya, sio maeneo ya kutoka Arba Karamso kule Wajir mpaka sehemu za Kuria au hata Rombo huku sehemu za Kajiado, na unakuta kwanza tuko kwenye msimu wa ukeketaji, na unakuta safari siku hizi kwa sababu kuna sheria madhubuti hapa nchini Kenya, wanazihamisha, wanaweza kufanyia nchi jirani. Hili ni swala ambalo umeliona. Kuna ukeketaji mwingine unaofanywa, unakuta familia zinafanya vyema, wanaishi Ulaya kule, lakini wanakuja hapa Nairobi, kuna mahali zinafanywa medicalization of FGM na vitu kama hivyo. Sijui utalizungumzia vipi swala hili ukitoka sehemu ambayo ndio huwa zimechacha sana dhuluma kama hizi kwa wasichana wadogo
Hata ni vizuri sana hii wakati umeuliza hiyo swali, sababu Safari Park kumekuwa na kongamano ya kutoka kwa Directorate of Children na wana, yes, ya county, ya national government, na mazungumzo ambayo tunafanya ni harmful cultural practices, mojawapo kuwa ukeketaji wa wasichana.
ya serikali.
Na najua kuna jambo moja ambalo lilitokea kwa makongamano ni cross border imezidi sana, kama jambo la Kenya imeweka sheria na watu wanaogopa saa hii community, kuna vigilance system, chiefs wanajua. Kama sisi Migori tunatumia community health promoters ambao ni workers pia kusaidia kuangalia nyumba ambazo kuna watoto ambao wako in danger ya ukeketaji na venye tunaweza wasaidia. Na nikiongea saa hii mahali natoka, I think inaanza wiki ijayo, na nitapeana mfano. Kuna mtoto alinipigia simu last week, na hii ni ya ukweli, mtoto kupiga na kuniambia naomba unisaidie nisikeketwe, na alikuwa analia. So jambo nilijiuliza, ikifika kiwango watoto ndio wanakataa na wazazi tumeshikilia, ni dhulma gani tunapatia watoto? Sababu mtoto amejitokeza na amejua ni kitu mbaya na anataka kufichwa. So ni kitu ya kuangalia zaidi. Cross border tunaweza fanya aje? Lakini najua Migori wanafanya sana sana pia na serikali ya Tanzania. Though Tanzania labda sheria haziko kali sana kama sheria za Kenya.
Tarime nilipitia pale pia wakati mmoja nikakuta hivyo visa viko vingi sana upande wa Tanzania kule.
Vinaendelea. Exactly. So sheria si haiko strong sana kama venye Kenya iko. So tunafaa kuangalia sisi wote ni kitu gani tunaweza fanya kusikia sauti ya watoto, sababu hawa watoto sisi ndio tunawasaidia. Na mimi huwa nasema natoka jamii ya Kikuria na wasichana wangu ni wakubwa na hawajakeketwa. Hiyo ni kumaanisha it's an individual responsibility. So pia kwa kongamano, kitu ambacho kilijitokeza, tunaweza fanya aje sisi wote tuungane, tuchukue responsibility ya kusaidia watoto. Medicalization inakuja, sababu medicalization tunabadilisha, tunasema ukeketaji, kukeketa watu na kutumia watu ambao wanafanya kazi kwa idara ya afya kama madaktari, manesi, watu hawatagundua virahisi, alafu pia watatumia madawa na watatumia vyombo ambavyo hautapata madhara. Lakini swali moja huwa nauliza, mental health itakuja bado. Ukeketaji ni ukeketaji.
Ndio.
Ndio.
Na nashukuru sana Wizara ya Afya, Ministry of Health, kwa sasa inafanya kufundisha through mashirika kama UNICEF, WHO, inafundisha healthcare workers jinsi ya kuzuia ukeketaji kuanzia hospitali.
Aha. Kuna tatizo bado. Je, ni ukosefu wa uhamasishaji wa jamii katika maeneo ambayo ni maeneo sugu kwa ukeketaji ama ni sheria tu zinapuuzwa?
Singesema ni ukosefu wa uhamasishaji, sababu miaka ambayo nimefika nimeanza kusikia maneno ya FGM nikiwa mdogo. Okay, mi husema mi ni FGM champion being a survivor, na natumia sauti yangu kuongelea juu ya ukeketaji, sababu wanasema kiatu kikivaa wewe ndio unajua mahali kinafinya.
Wewe ndio unajua pale kinachokufinya. Ndio.
Ndio. Sasa kama umepitia unajua mahali unataka kuachilia. So kama ni uhamasishaji, hakuna mtu hajasikia juu ya ukeketaji ni mbaya.
Lakini kwa nini wale ambao wanashika vijembe na kuanza kukeketa wanajua hili lakini wanapuuza?
Watu wanaangalia cultural. Kuna hiyo, hii ni utamaduni wetu, hamfai kushika utamaduni wetu, lakini conversation lazima ikue ni human rights. It's a human rights abuse. Sio kitu ambacho inafaa kuwa na conversation, kwa nini unafanya hii. Alafu pia kufanya katika afya, unaona madhara ya ukeketaji kwa watu ambao wamepitia. Inaweza kuwa haijakupata wewe, lakini kuna asilimia ya watu ambao inawadhuru. Na wamama ambayo tumepata kuzungumza nikikaa hospitali, wengi wao wanasema emotional. Hawawezi ongea.
Sababu moja, wamama hawajapatiwa nguvu kuongea juu ya madhara yao openly, so wanapitia emotional violence lakini hawawezi ongea, na wengi wao wanakuambia, ningekuwa na uwezo msichana wangu hangepitia ukeketaji, ningekuwa na uwezo msichana wangu.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha inafaa tujiulize nani huyu mwenye amekatalia. Alafu jambo la pili, kama mtoto amefika wakati anatafuta simu kupigia apate usaidizi, inamaanisha watoto wenyewe wamefika kiwango ambao hawataki, lakini kuna watu wengine wako na kuwalazimisha.
Vyema kabisa.
Yeah.
Asante sana, tunaelekea kumaliza na lazima nichukue kauli zenu za mwisho nikianza na mwanasheria hapa, ikiwa pia nyinyi mnasherehekea miaka 25 tangu mendelee na shughuli zenu hususan katika kambi, ni mambo gani ambayo labda mmeweza kuwafikia katika kipindi hiko na labda ujumbe gani mlionao katika siku hizi 16 ambazo huwa ulimwengu mzima unaendelea na pingamizi zao katika ukatili na unyanyasaji wa aina yoyote ile?
Ningependa kusema kwamba ni jukumu letu sisi wote mahali popote pale ambapo upo, iwapo ni nyumbani, shuleni, kazini, kuhakikisha kwamba tunazidi kuendeleza mazungumzo ya dhulma za kijinsia haswa ya kina mama na wasichana. Haifai tuachie serikali ama mashirika, maanake tu dhulma hii haijabisha mlango wako, haifai ukiuke ama uturn a back on it, kumaanisha haijafika kwako. Tuzidi kuzungumzia dhulma hizi, tuzidi na tuzidi, na pia tuzidi kuwa encourage ama kuwa support wale ambao wamepitia dhulma hizi ili waweze kuripoti, kwa sababu ni njia moja kuzungumzia na ni njia nyingine kuhakikisha kwamba kesi hizi zimeripotiwa na kuhakikisha kwamba yule ambaye amedhulumiwa at the end of the day amepata haki. Na sisi kama shirika tunazidi kukuwa na mazungumzo kama haya, tunazidi kusupport wale wakimbizi ambao wamedhulumiwa. Na hivyo basi kama shirika tunasherekea miaka 25 in existence kuhusiana na haki za wakimbizi siku ya leo.
Vyema kabisa. Vyema kabisa. Daniel, nitaka uitoe yako kauli yako ukiweka ile balance ya gender, manake ukiangalia kikao chetu wanawake ni wawili, wanaume ni wawili.
Naam. Naam. Ndio. Ndio, ndio.
Nimejaribu leo.
Asante. Kwanza nadhani tumezungumzia sana swala la kama vile amesema GBV is disproportionate towards women.
Women
Ukilinganisha vile ambavyo wanaume wanadhulumika, si kuna visa ndio hapo tuna ndio.
vya wanaume, lakini hatuzungumzi.
Kwanza kuripoti wanaume kwanza, they are punching below their weight. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba tuzungumze kwa sababu ni vitu ambavyo vinatuathiri sisi katika jamii, na kwamba tusipozungumza visa hivi vitaendelea kuwapo chini chini, na hatutaweza kupiga hatua kubwa kuhakikisha kwamba tunasitisha dhuluma hizi za kijinsia.
Hatua
Imefanyika kwa sababu mataifa mengine ambayo yameendelea kama Sweden utapata dhuluma hizo, visa hivyo viko chini sana.
viko chini sana visa. Wamefanya nini mpaka yani unakuta viwango vyao viko chini sana
Nadhani njia mojawapo ni utekelezwaji
wa sheria?
Yeah, kabisa
wa zile sheria
Aha.
sheria.
na sera. Kwa hivyo nitatoa wito kwanza kwa hususan kwa serikali katika muktadha wa wakimbizi kwamba zile sheria ambazo ni nzuri na sera ambazo tumepitisha. Sahihi tuko na mpango wa shirika plan ambao unapania kuendelea kusaidia wakimbizi. Zitekelezwe hizi sheria. Na tunaposherehekea miaka 25 tumepiga hatua, tumeona kwamba hata kuna Refugees Act ya 2021. Tuone kwamba hizi sheria ambazo ni nzuri zinatekelezwa, na pale palipo na mapungufu labda tunaendelea kurekebisha.
Narekebisha.
Kwa mfano tukizungumzia hizo dhuluma za kimitandao, nadhani hatujashika sana katika kisheria vile ambavyo tunadhibiti dhuluma hizo katika mitandao.
Nahitaji tukaze kamba zaidi hapo.
Naam. Lakini Si sheria tu, lakini utekelezwaji pia ni muhimu. Pia nataka kutoa wito kwa Wakenya kwamba wakimbizi hapa Kenya si aliens, si watu labda wametoka sayari nyingine, ni jamii yetu hapa East Africa. Kwa hivyo vile ambavyo tumeonyesha wema kwamba tunawapa hifadhi hapa, tuendelee kutangamana nao kwa njia ambayo inaonyesha kwamba tunawapenda na pia tuna uwezo wa kushirikiana na wakimbizi, isiwe kwamba tunawatenga.
Tenga.
Kabla ya kuja kwa Madam Catherine, labda Janice, upande wako, kwa nini tuwape fursa za kufanya kazi hapa na kujiingizia kipato?
Na. Naam.
Mwanzo kwa sababu ni binadamu kama sisi. So at the end of the day wako na haki. Lakini pia wakiwa hapa wana contribute towards kulipa ushuru.
Ndio.
Na ushuru huo inasaidia kufanya nini? Kuendeleza nchi, taifa letu na nchi yetu.
Taifa.
Alafu pia kuwapatia nafasi ama fursa ya kufanya kazi ama kuendeleza biashara kwa njia moja au nyingine, pia wanaweza ajiri Wakenya wenzetu, hivyo basi wanasaidia kufanya nini? Kupata kazi. So inafaa tujue jinsi ambavyo tunaweza jumuika kucoexist pamoja na hawa wakimbizi, kwa sababu vile nilisema pale awali, hakuna yule ambaye anaamka na kuamua kukuwa mkimbizi.
Naam.
Mkimbizi kweli.
Wengi wao ni changamoto moja au nyingine kupitia kwa vita ambavyo wamefanya nini, wakakimbia kutoka kwao.
Asante sana Madam Catherine, kumalizia upande wako.
I think jambo la kwanza nitasema tu, as much as tuna mtandao na tuko na simu, wakati tunaona dhulma inafanyika, usichukue picha peke yake na video bila kutafuta msaada. Sababu utaangalia mara nyingi dhulma imetendeka, kuna mtu alirekodi video mpaka mtu akafariki, lakini hakupata kumpatia msaada yoyote ili aweze kusaidiwa. So tuwe watu wa kukumbuka kwamba dhulma haichagui mtu, inaweza kupata wewe mahali yoyote, na sisi wote tuko na responsibility ya kuensure kwamba dhulma haifanyiki na kila mtu amelindwa. Pia mtu amepitia dhulma dhidi ya ngono, tafadhali hakikisha ameenda hospitali. Hata kama ataamua kesi haitasonga mbele iende kwa polisi, lakini hospitali ni jambo la muhimu sana kumsaidia ile ripoti na miaka ndio inakuja katika afya
Kwa sababu ya ile ripoti.
Ndio.
yake.
Asanteni sana kwa kuweza kufika hapa siku ya leo. Aisee, mumefanikisha kipindi kwenye hizi siku 16 pia za masuala ya kukinga ama kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Naam.
Nashukuru sana kwa muda wenu, na kufikia hapa tunakamilisha kipindi chetu, lakini naam.
Ni Daniel Mgute. Naona ulini introduce kama Karisa, lakini ni
Unalotumia ni Daniel Mugute.
Mgute Charo. Naam.
Mugute Charo. Ah, sawa sawa sana. Catherine Meganyi na vile vile Gillian.
Meng'anyi.
Janice Gillian Vusha.
Yes,
Yeah.
Naam.
asanteni sana kwa muda wenu.
Asante.
Mtazamaji, tunakamilisha kipindi chetu, lakini nitakuja kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa.